Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Siasa ya Ulimwengu. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Leo nataka turudi tena Mashariki ya Kati kujadili kuhusiana na video footage, video ambazo zimetolewa leo na kundi la Hizbullah zikihusisha maeneo ya kimkakati katika sehemu ya jeshi la Israel. Hasa video za leo zimegusia maeneo ya Golan Heights. Maeneo ya Golan ambayo kiasili ni maeneo yaliyoko nchini Syria, lakini yamekuwa yakidhibitiwa na nchi ya Israel. Yamekuwa yakidhibitiwa kwa sababu ni sehemu ya sera ya jeshi la Israel kwamba ni jeshi ambalo limejikita zaidi katika upande wa maneuver techniques. Ni jeshi ambalo siku zote huwa linahakikisha kwamba adui yake anakuwa hawi karibu na mipaka yake, na hii tulijaribu kuzungumza katika vipindi vyetu vilivyopita kwamba zile nchi zote ambazo zimewahi kupigana na Israel, Israel siku zote huwa inahakikisha kwamba zinakuwa mbali na mipaka yake. Ukiangalia katika upande wa Lebanon utagundua kwamba mipakani au mpakani pale kwa Lebanon, wa Lebanon wenyewe hawapo. Kuna eneo kama la buffer zone ambalo linakaliwa na Umoja wa Mataifa, kwa hiyo wa Lebanon hasa wako juu kidogo ya mipaka yao. Ukienda katika upande wa Syria, mpaka wake hasa upo katika upande wa Golan Heights ambayo inakaliwa pia na jeshi la Israel. Na ukienda katika upande wa Misri, sehemu ile ya Philadelphi Corridor pia inakaliwa sasa hivi na Waisraeli. Kwa hiyo Waisraeli huwa wanahakikisha siku zote kama wanapigana na mtu au walishawahi kupigana na mtu, basi wanahakikisha kwamba katika mipaka yake na ile nchi husika huwa wanakuwa wanairudisha nyuma. Kwa hiyo kwa hakika sehemu ya Golan Heights ni sehemu ambayo sasa hivi inadhibitiwa na jeshi la IDF, la Israel Defense Force. Na footage zilizotoka leo zimeonyesha bezi takriban 17 ambazo zipo katika Golan Heights zinazomilikiwa na jeshi la Israel. Ukiachilia mbali baadhi ya senta zingine ambazo zinatumika katika electronic warfare, katika vita za ki-electronics na mfano wa hivyo, zote hizo senta zimeonyeshwa na video ya leo iliyotolewa na kundi la Hizbullah. Sasa video hii ni mwendelezo wa video ambazo zimepata kutoka. Kuna video ya kwanza ilitoka tarehe 18 ambayo ilionyesha maeneo takriban matatu. Kwanza kabisa ilionyesha baadhi ya maeneo ya kijeshi na kisha ikaonyesha maeneo ya makazi ya raia na kisha ikaonyesha sehemu za miundombinu, kwa mfano katika Haifa Ports, katika bandari ya Haifa ambayo ni bandari kubwa sana pale nchini Israel. Ni bandari ambayo kwa mwaka inahudumia watu zaidi ya milioni 2 na kwa mwaka inapokea tani ya mizigo takriban milioni 30. Kwa hiyo ni bandari kubwa sana. Footage ya mwanzo iliyotoka mwezi wa sita takriban tarehe 18 ilikuwa inaashiria kwamba Hizbullah wana target nyingi ambazo wanaweza waka target. Katika upande wa jeshi walionyesha sehemu nyingi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni Rafael Industrial Complex. Rafael Industrial Complex ndio kiwanda kikubwa sana cha utengenezaji wa zile anti-ballistic missile pale katika nchi ya Israel. Hata zile Iron Dome asili yake huwa zinatoka katika hiyo Rafael Industrial Complex ambayo zilionyeshwa katika ile footage ya tarehe 18. Lakini vile vile wakaonyesha maeneo ya raia kwamba wenyewe wana uwezo vile vile ku-attack katika maeneo ya raia, ukiachilia mbali strategic area za kijeshi, lakini pia wanaweza ku-attack katika maeneo ya raia. Lakini vile vile wakaonyesha katika upande wa Haifa Port, pamoja na kwamba Israel ina bandari takriban kama sita. Walionyesha Haifa kwa sababu Eilat bandari ambayo inapatikana huku chini kabisa, ni kana kwamba ni bandari ambayo imekufa kwa sababu ya mashambulizi ambayo mara nyingi yamekuwa yakitupwa na wale Houthi wanaopatikana kule Yemen. Kwa hiyo sasa hivi Haifa ndio bandari inayotumika sana, na ndio maana wenyewe vile vile walionyesha kama ni strategic area, ukiachilia mbali kuonyesha baadhi ya maeneo ambayo yanahifadhiwa betri ambazo zinatumika katika zile anti-ballistic zile system za kujilinda dhidi ya makombora yanayoingia katika nchi ya Israel.
Lakini footage ya tarehe 24 ambayo ilitoka ya pili ilionyesha maeneo kadhaa, lakini hasa yenyewe ilibase katika maeneo ya kijeshi. Maeneo hasa ambayo yalikuwa yameguswa katika video ile yalikuwa ni maeneo ya Nevatim na maeneo ya Dimona. Ukizungumzia Nevatim Air Base, ndiyo airbase kubwa katika upande wa Israel, ndiyo base kubwa sana ya upande wa anga, na ndiyo base ambayo inahifadhiwa zaidi kuliko base yote unayoifahamu pale Mashariki ya Kati, na ni base ambayo imeunganishwa na Marekani kule Nevada katika base yao kubwa ya mambo ya anga. Lakini vile vile wakaonyesha Dimona. Dimona base ni nuclear sites, ni eneo ambalo linatumika kwenye kurutubisha silaha za nyuklia na mfano wake. Kwa hiyo video ya pili hasa iligusia katika upande wa military peke yake. Sehemu ya kwanza ilikuwa katika Nevatim na sehemu ya pili ilikuwa ni katika upande wa Dimona. Hii video ya leo vile vile imebase katika upande wa military, katika upande wa jeshi, na ndio maana imeonyesha zaidi zile platform ya Iron Dome, sehemu zile ambazo zinapatikana zile Iron Dome ambazo ni ya. Kwa hiyo sasa yale maeneo yote ambayo yanapatikana zile Iron Dome katika upande wa Golan Heights yameonekana na baadhi ya sehemu zingine ambazo ni very strategic, lakini kikubwa zaidi ni kwamba bezi zilizoonekana ni takriban bezi 17. Sasa jambo la kwanza la kutazama katika series hii, kwa sababu Hizbullah wao walisema, yule kiongozi wao Hassan Nasrallah alisema kwamba wao wana footage takriban, yani wana episode 5. Maana yake iliyoanza ile ilikuwa ni episode ya kwanza, kisha kuna episode ya pili na hii ni episode ya tatu. Ziko episode nyingine takriban 5 ambazo zinaonyesha zile footage zote za strategic area ndani ya Israel. Sasa kikubwa zaidi cha kufahamu katika hii kwanza ni timing. Kwa nini kuna video short footage zilitoka tarehe 18, kwa nini zingine zilitoka tarehe 24 na kwa nini sasa hivi zimetoka hizi sasa hivi? Za tarehe 18 hasa zilikuwa zinamlenga yule afisa wa diplomasia wa Marekani Amos Hochstein ambaye alikuwa amekwenda katika nchi ya Lebanon kwa lengo la kutaka kuzungumza makubaliano ya amani baina ya nchi ya Israel na Lebanon in such. Lakini wahusika wakubwa ambao ni Hizbullah wenyewe hawakuhusika katika mazungumzo yale. Hasa alikwenda kuongea na Najibu Mikati ambaye ni waziri mkuu wa pale na Nabih Berri ambaye ni spika wa bunge wa nchi ya Lebanon. Na tulizungumza siku za nyuma kwamba discussion yoyote sasa hivi Lebanon inakuwa haina manufaa sana, kwa sababu Lebanon ni nchi ambayo kwa sasa hivi serikali yake ni kama fragmented government, ni kama serikali ambayo haijawa pamoja, kwa sababu katiba ya nchi ya Lebanon imegawanya uongozi katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, rais huwa lazima atoke katika Wakristo, jamii ya Wakatoliki, alafu waziri mkuu lazima atoke katika Waislamu kwenye kundi la Wasuni, na spika wa bunge atoke kwenye kundi la Waislamu jamii ya Mashia. Sasa mpaka sasa hivi serikali ya Lebanon haina rais, maanake aliyopo ni waziri mkuu na spika wa bunge, kitu ambacho kinapelekea kwamba maamuzi mengi au discussion nyingi ziwe kama zina paralyze, kwa sababu head of the state katika nchi ya Lebanon kwa sasa hivi amekuwa hayupo. Kwa hiyo ilikuwa ni message ambayo Hizbullah walikuwa wanajaribu kuonyesha kwamba tuna uwezo na sisi ndio wahusika wakubwa, na kama kuna discussion ya namna yoyote, basi hakuna mwingine anaweza akadiscuss kuhusiana na mgogoro wetu sisi na Israel isipokuwa ni sisi wenyewe. Lakini vile vile after that Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, ambaye Ufaransa walipata kuitawala Lebanon, alijaribu kuzungumza na wale viongozi wa Lebanon kwamba kama watakubali kupambana na Hizbullah basi yeye atawasaidia kwa jeshi na mfano wake, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu. Kwanza, tatizo la kwanza, Lebanon hakuna rais, hilo la kwanza. Lakini la pili, walishapitia katika migogoro ya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu. Kwa hiyo ina maana kuwaambia sasa hivi wapigane na Hizbullah maana yake ni kukusudia kuingiza nchi tena katika matatizo yaliyokuwepo huko nyuma. Maana yake target ilikuwa ni kwamba jeshi la Lebanon litoke kaskazini na jeshi la Israeli liingie kusini, kisha wale Hizbullah wakae katikati, kitu ambacho inaonekana pia mafanikio yake yamekuwa ni madogo. Lakini jambo lingine ni kwamba katika footage za tarehe 24 zilikuwa ni kukazia Mkazo kwamba sisi tuna benki kubwa ya sehemu za kushambulia, ukiachilia mbali sehemu za mwanzo ambazo tumezionyesha kama hizo Rafael Industrial Complex au sehemu za makazi ya watu au katika sehemu za miundombinu kama kule Haifa, tuna sehemu nyingine za kushambulia. Ndio maana wakaonyesha sehemu ya Nevatim na sehemu ya Dimona, na hizi ni sehemu ambazo ziko very sensitive kiasi ambacho kama mtu anaweza kuchukua footage maeneo haya, maana yake ni mtu ambaye technological yuko vizuri. Lakini hizi za leo zilizotoka zinaashiria kama ni respond kwamba siku karibia tatu zilizopita nyuma kundi la Hamas lilijaribu kufanya conversation na wale wasuluhishi kuonyesha kwamba wanaweza wakafanya adjustment kidogo katika zile demand zao, katika yale matakwa yao, jambo ambalo kwa Benjamin Netanyahu halina nani sana, halina faida sana, kwa sababu Benjamin Netanyahu kwa sasa hivi yupo katika, tunasema kwamba yupo katika hali ngumu. Nikisema hali ngumu, maana yake Benjamin Netanyahu hana anachokihitaji zaidi ya ushindi, akiamini labda kwa kutumia ushindi Waisraeli wanaweza wakamsamehe kwa makosa yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo discussion ya namna yoyote ambayo haitajumuisha Israeli kuonekana imeshinda, basi hilo kwake litakuwa haliwezekani. Ndio maana ameweka condition kwamba pamoja na kwamba Hamas wametoa suggestion kwamba wanaweza wakafanya adjustment, lakini kwa upande wa Israeli kuna mambo ambayo hawawezi kucompromise, hawawezi kujadiliana. Kwa mfano swala la kubadilishana hawa nani wanaitwa hostages, kwamba wao wanataka hostages warudishwe bila condition ya namna yoyote, kwa sababu kukubaliana na Hamas ku exchange wale hostages au wa Palestina wakarudishwa, ambao takriban sasa hivi wamefika 20,000 na kitu, pamoja na kwamba zile jela za Israeli zina uwezo wa kuhodhi tu wale hostages wa Palestina takriban 14,500. Kwa hiyo kuna watu takriban 6,000 ambao wamezidi. Kwa hiyo kwa Benjamin Netanyahu compromisation ya namna yote kwake ni kana kwamba haina maslahi. Na pamoja na kuchukua stance hiyo, sasa amechukua stance hiyo kuonyesha kwamba yeye yupo kwenye upper hand, yupo juu. Ndio maana ameamua kusema hivyo kwamba mimi sita compromise chochote isipokuwa warudishwe wale hostages bila condition ya namna yoyote. Baada ya kuzungumza tu hivyo, haikupita zaidi ya siku mbili, akazungumza mzungumzaji wa Hamas katika upande wa jeshi anajulikana kama Abu Ubaida. Wana upande, maana Hamas imegawanyika sehemu mbili, kuna upande wa Political Bureau ambao unaongozwa na kina Ismail Hania katika upande wa mambo ya siasa, na katika upande wa jeshi wako wengine wanaongoza kama kina Marwan Issa na mfano wake. Sasa msemaji wa jeshi la Hamas ambao inajulikana kama Al-Qassam Brigade, Abu Ubaida alizungumza kwamba wao wana uwezo wa kuendelea kupigana, wala sio issue. Kama Israeli wao wakiona kwamba proposal ya Hamas haina maslahi, basi wao wanaweza wakaendelea kupigana. Na hichi kilichoonyeshwa leo na Hizbullah ni kuonyesha kwamba yani Israel kuto kukubaliana na proposal ambayo imeletwa na Hamas sio kwamba labda iko safe, sio kwamba labda ipo katika usalama, na ndio maana wakajaribu kutoa footage nyingine ya kuonyesha upande mwingine ambao kuna military base za Israel na mfano wake. Lakini all in all, tukifanya summary ya ujumla kwa hichi ambacho tumekuwa tukiendelea kukiona ni kwamba mpaka sasa hivi dunia imekosa solution ya drone. Ukiangalia katika vita zote, kuanzia vita ya Urusi, ukaja kwenye vita inayoendelea pale Israeli na Palestine, na vita nyingine ambazo zinaendelea, drone zinapokuwa zinatumika hakuna solution ya moja kwa moja kukabiliana nazo. Na ndio maana ukiangalia Israel ni nchi ambayo kwa muda mrefu imekuwa na supremacy, imekuwa na ubora, ikisifiwa sana katika upande wa mambo ya anga. Katika upande wa Middle East yote, Israel ilikuwa imeinvest sana katika upande wa mambo ya anga, na ina system takriban tatu za kujilinda. Wana Iron Dome, wana David Sling, wana Arrow system. Hizo zote ni system tofauti tofauti kwa ajili ya kujilinda katika upande wa anga. Lakini drone zilizotumika za Hudhud ambazo zinaonekana zimetoka kule Iran katika Sharif University zimeprove kwamba bado Israel haina supremacy katika upande wa anga, na ndio maana footage zilizotoka ni footage ambazo zinaonekana ziko katika very sensitive area ambazo haikuwahi kutegemewa kwamba kuna siku moja mtu anaweza akapiga picha au akachukua video ya sehemu kama Nevatim au sehemu kama Dimona, Sehemu ambazo ziko well protected katika upande wa space. Kwa hiyo cha kwanza, dunia mpaka sasa hivi imeonyesha kwamba haina solution ya moja kwa moja katika upande wa drone use, katika matumizi ya upande wa drone. Lakini jambo la pili ambalo limeonekana katika series ya hizi footage ni kwamba Israel kama inakusudia kufanya full wedge, yani kufanya ile full scale war, ile vita ya moja kwa moja, ni lazima ikae jiulize mara mbili. Ikae jiulize mara mbili kwa sababu wanajeshi sasa hivi wamechoka kupigana muda mrefu kule Gaza. Na nchi ya Israeli ni nchi ambayo inategemea zaidi wale sema reservist, wale watu wa akiba. Na unapotumia zaidi reservist, maana yake lazima ufanye movement zako katika mtindo wa RR. Nikisema RR maana yake lazima watu wapate rest, watulie na kisha ureset, uwaset tena kwa ajili ya kwenda katika vita nyingine. Na ndio maana Yoav Gallant, waziri wa ulinzi wa Israeli, akasema anahitaji watu wapya 10,000 kwa sababu ina maana kwa movement ya kule juu asingeweza tena kutumia watu wa huku chini kuwapeleka tena kwenda kule juu kwa ajili ya kufanya vita. Sasa kwa hichi ambacho kinaonyeshwa na Hizbullah, uwezo ambao unaonyeshwa na Hizbullah, ili uweze kupigana nao lazima ufanye maandalizi kwanza, utengeneze brigade, ground brigade ya kuweza kutengeneza infrastructure, ile miundombinu, lakini lazima uandae watu wa kufanya evacuation. Kwa mfano labda watu wamepata majeraha, wamepata kitu gani, uweze kutengeneza mazingira ya namna hiyo, kitu ambacho kwa sasa hivi inakuwa sio kitu chepesi, kwa sababu Hizbullah walichokifanya sasa hivi wameifanya Israeli kaskazini na yenyewe iwe kama ilivyokuwa inafanya katika nchi za majirani zake, yani wameifanya eneo la kaskazini kama ni buffer zone, maanake ni sehemu ambayo haikaliki, mara zote yanarushwa makombora, mara zote zinashtupa drone, mara zote. Kwa hiyo ina maana maandalizi ya kwenda kupigana hiyo vita yanawezekana yakawa na ukakasi mkubwa, na ukizingatia pia unapotaka kwenda kupigana vita kwa sasa hivi lazima utengeneze mechanism au njia ya kuweza kuzilinda hizi sensitive sites, yale maeneo ambayo yako very sensitive, maeneo kama hayo ya Dimona, maeneo kama hayo ya Nevatim, maeneo kama ya Haifa. Hayo yote lazima uwe na strategic means ya kuweza kujua namna gani unayalinda wakati unakwenda kupigana, kwa sababu hao unaopigana nao wako very advanced na wana uwezo, kama wameweza kuja kuchukua videos katika ardhi yako bila wewe kuelewa, mpaka wao walipoamua kukuonyesha zile videos, maana yake ni kuonyesha kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kusababisha madhara kwa upande mmoja au mwingine. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba Marekani sasa hivi hana plani sana na vita za Middle East, kwa sababu yeye plani yake sana ipo katika Southern Sea, katika upande wa China kule chini. Kwa hiyo ndio maana anajitahidi sana kwenye kuzuia, kwa sababu anajua kwamba kama kuna ataruhusu, kwa kuwa Israeli inategemea sana silaha za Marekani, kama ataruhusu kuwapa silaha Israeli ili waingie kwenye confrontation nyingine, maana yake hii scale ya vita itakuwa kubwa, kwa sababu wale Hizbullah walitahadharisha. Kwa mfano, kuna nchi pembeni pale ya Cyprus. Cyprus imegawanyika sehemu mbili, kuna sehemu ya Uturuki na kuna sehemu ya Greek Cypriots ambayo inamilikiwa na watu jamii ya Wagiriki. Katika sehemu ya Wagiriki kuna maeneo mawili ambayo huwa inamilikiwa, yani kuna bezi mbili pale za nchi ya Uingereza ambazo zimekuwa zikitumika mara nyingi na Israeli na mfano wake. Wametoa tahadhari kwamba maeneo hayo vile vile ni maeneo ambayo yanawezekana yakashambuliwa wakati wote. Kwa hiyo inawezekana kuruhusu vita iingie baina ya Israeli na Hizbullah, maana yake scale ya vita inawezekana ikawa ni kubwa zaidi, na ukizingatia kwamba pia Hizbullah kwa upande wa nyuma ni ipo katika nchi ambayo inakuwa connected na nchi zingine ambazo zina wapiganaji, ina maana inawezekana wakawa wana direct flow. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona katika hizi footage ni kuonyesha kwamba kama hapata kuwa na mwisho wa kile kinachoendelea katika vita ya Gaza kule chini, maana yake hapatakuwa na usalama kwa Israeli. Hapatakuwa na usalama, pamoja na kwamba Israeli ana silaha, ana teknolojia, ana vitu vingi anavyo, lakini kwa sasa hivi inawezekana pia pakawa usalama wake ni mdogo, na ndio maana mtu kama Donald Trump amekuwa mara nyingi akizungumza kwamba ni kweli Israeli ina haki ya kujilinda, lakini kama ni mashambulizi inatakiwa ifanye mashambulizi ya moja kwa moja, kisha baada ya hapo watu warudi katika maisha ya kawaida. Haiwezi kuwa inaendelea katika endless war.
Vita ambayo siku zote inafanya nini? Vita ambayo siku zote inaendelea. Lakini jambo la mwisho ambalo tunaliona ni kwamba kwa sasa hivi nchi yoyote ambayo haina uwezo mkubwa katika jeshi la anga, basi drone ni suluhisho la matatizo yake. Nchi yoyote ambayo haina uwezo mkubwa katika jeshi la anga, basi drone inawezekana ikawa ni suluhisho. Na ndio maana tumeona kwamba Israel ina air system nzuri, ina air system takriban tatu, inasifika na watu wengi pale Middle East walikuwa wanaisubmit uwezo wao kwa Israel, kwa sababu katika upande wa anga wana watu ambao wako well trained professional, wana watu ambao wamekuwa trained vizuri sana. Lakini kwa hichi ambacho kimeonyeshwa sasa hivi, maana yake wamekwenda kuwa auto smart, wamekwenda kuonyesha uwezo wa Israel kwamba katika upande wa anga sivyo hivyo. Kwa ina maana sasa hivi tutarajie sio tu kwa upande wa nchi za Middle East, bali sehemu nyingi duniani watu wengi ambao watakuwa hawana uwezo mzuri katika masuala ya jeshi au hawana investment kubwa katika upande wa jeshi la anga, basi suluhisho lepesi itakuwa ni kuinvest katika upande wa matumizi ya drone. Kwa hiyo kwa kifupi tuliona kwamba tukuletee uchambuzi huu wa haya ambayo yamejiri kwa siku ya leo, wakati huo tukiwa tunaendelea tena kujaribu kufuatilia zaidi move jinsi inavyozidi kwenda ya msuguano baina ya nchi ya Israel hasa katika upande wa jeshi lake la IDF pamoja na kundi la Hizbullah. Nikutakie muda mwema. Naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.